Baba yangu wa kiroho ni askofu wa kanisa la TAG. TAG. Babangu wa kiroho anaitwa Askofu Swai. Mimi nimekuwa kwake, nimelelewa na yeye tangu nimeokoka, amefundisha kuomba, kufunga na kuomba. Alikuwa na kajumba kanaitwa kajiko. Hebu sema jiko. Nilikwenda mwaka juzi nikakuta bado kapo. Baada ya miaka mingi kajiko, kajumba kamejengwa kadogo, kana dirisha la juu. Baba anakuambia ingia mle ndani, unawekewa maji, utakuja kufunguliwa baada ya siku 3. Alafu watu wanafunga pale viji kina choo ndani na kila kitu. Utapambana dubu na simba mle mle ndani. Alafu baba atakuja kufungulia. Umemaliza siku zako 4 5. Wakati unamuona baba mwonezi sana. Unamuonea baba, yani bwana siku 5. Lakini leo naelewa. Ingawa baba yangu ni wa dhehebu lingine, niliondoka kwa babangu bila mgogoro. Babangu akisema subiri na subiri. Babangu akisema sio wewe, sio mimi. Babangu akisema acha na acha. Babangu akisema lala na lala. Na watu wengi wanafikiri kwamba unaweza kufanikiwa kwa kuomba. Kuomba kunakupa nguvu. Utii unakupa authority, mamlaka. Mwambie mwenzako mamlaka. Ni nani aliye nyuma yako ndiyo inaleta maana, sio nguvu gani uko nazo. Kwa sababu kama ni nguvu hata shetani anazo. Nguvu za giza si zipo, ni nguvu. Lakini katumwa na nani kuwapelekea watu nguvu za giza? Hana aliyemtuma. Ndio maana nguvu zake za giza kwa jina la Yesu zinaharibika, kwa sababu hana aliyemtuma, amejituma mwenyewe. Ila sisi tumetumwa na aliyeumba mbingu na nchi. Kunitoa mimi kwenye mechi una mambo mawili. Jambo la kwanza, uharibu nguvu nilizonazo. Cha pili, umharibu aliyenituma. Na ndio maana nina nguvu na nina mamlaka. Mamlaka maana yake, mwanangu, wewe nenda. Atakayekuwa kinyume na wewe amekuwa kinyume na mimi, wewe nenda. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Usiende kushoto wala kulia, na haya maneno ya Torati yafunge shingoni mwako, ukaangalia kutenda sawasawa na ilivyoandikwa, na ndipo utakapoifanikisha sana njia yako, na utastawi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, na hakuwepo mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Mimi ni mtoto wa 8. Ina maana na dada yangu wa kwanza msomi tu, amesoma mpaka alikuwa mkurugenzi wa policy formulation ofisi ya rais. Dada yangu tumbo moja baba mmoja, yuko hapa, ni mshirika wangu. Mshirika wangu amezaliwa mwaka 1956. Ana uwezo wa kunizaa mimi akitaka, ila mshirika wangu. Kakaangu mwingine amezaliwa 1958, ni afisa wa magereza. Yeye yuko hapa na mke wake yuko hapa na watoto wake. Wote hao wengine ma shepherd on training wote hao. Dada yangu mwingine watatu amezaliwa 1960, anaitwa Asteria, ni MP, yuko hapa na watoto wake wako hapa. Alikuwa hazai, nikamwombea akazaa. Amenitangulia, amezaliwa 1960, mbali mimi mbali almost miaka 13 baadaye, ila ananiita baba. Kakaangu wa nne alikuwa electronics engineer. Alisoma masters ya electronics huko Marekani, kwa anaitwa Faustin.